Sasa hizi mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, kabisa katika jioni ya habari, ambapo miongoni mwa habari ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na vyama vitatu vya siasa ambavyo vimeungana hapa nchini vinatakiwa kutotumia nguvu katika kuibana serikali na kuwaeleza wananchi juu ya dhamira zao na nini kimekosewa katika mchakato wa kuandaa katiba mpya. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu.
Ningependa na mimi kutoa tu labda mchango kuhusiana na muungano wa viongozi watatu wa vyama vya siasa kwa maana ya Chadema, CUF na NCCR juu ya dhamira yao ambayo nadhani wao wamefikiri kwamba inaweza ikaleta mwafaka au wamefikiri kwamba wanaweza wakaishinikiza serikali kwa maana ya rais kwamba asisaini hii sheria ya mabadiliko ya katiba kama mswada ulivyopitishwa kwa sababu ya mapungufu aliyoyaona. Sasa mimi nilikuwa nafikiri kwamba wazo lao ni zuri na tunahitaji kuona mafanikio ambayo yataweza kusababisha tunapata katiba mpya. Lakini tunapenda sasa tuone kwamba katika muungano wao wawe wazi kwa wananchi, wawaeleze wananchi kwamba ni nini ambacho kimekosewa katika hiyo sheria na ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya huo mjadala kushirikisha wadau wengine waliosema wananchi, viongozi wa dini na wadau wengine kwenye vyuo na sehemu mbalimbali na makundi mengine ya kiraia. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kwamba hili swala la mchakato wa katiba ni swala moja ambalo ni muhimu na nadhani tulilihitaji wenyewe kwa maana ya kusema kwamba hii katiba tulionayo imekuwa na matatizo mengi sana, hasa kwenye upande wa madaraka ya rais na namna anavyofanya uteuzi na tume ya uchaguzi imekuwa haitendi haki. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vilipelekea hii katiba tukaidai sana kwa nguvu. Lakini sasa ninachoangalia mimi au ninavyoona tatizo ni kwa nini sasa tunakinzana tena kwenye utengenezaji wa hii hoja. Sasa mimi ninachotaka kuangalia ni namna ya mtizamo au sura ambayo tunataka sasa kuipata kwenye huu mchakato. Sababu hivi vyama vingefanya mjadala wao, lakini visionekane sasa kwamba vinataka kuodhi au vinataka sasa vyenyewe ndio vimiliki kwamba katiba iwe vipi. Kwa hiyo mimi nadhani isitumike nguvu sana kisiasa ya kuibana serikali na wananchi wengine wakakosa uhuru wa kuweza kufikiri kwamba katiba inayotaka kutengenezwa iko kwa ajili ya lengo la kufaidisha watu wachache. Mimi nadhani katiba hii ni kwa ajili ya wananchi, ni kwa ajili ya Tanzania na ni kwa ajili ya vizazi hivi na vizazi vijavyo.
Wasindikaji wa mafuta ya alizeti mkoani Dodoma wameomba kupewa elimu ya kutosha kuhusiana na aina ya mbegu za alizeti zinazotoa mafuta kwa wingi ili waweze kuboresha soko la mafuta, na kwa upande wa serikali waache kuagiza mafuta kutoka nje.
Tanzania imesaini mpaka mwaka 2014 mafuta ya kula yaingizwe kwa wingi bila kulipiwa nini? Ushuru. Sisi namna hii tutafunga viwanda.
Wasindikaji hao wametoa kilio hicho katika kikao cha chama chao cha Sesope kilichofanyika mkoani Dodoma, ambapo wamedai kuwa wameendelea kutumia mbegu za kizamani zisizotoa mafuta kwa wingi na ubora wa mafuta kutokuwepo.
Changamoto kabisa kubwa iliyopo kwanza ni soko la mafuta, na changamoto nyingine ni upande wa ushuru. Ushuru kwa ujumla bado ni mkubwa kwa upande wa zao la alizeti. Pia wanakuwa ni watu ambao tuseme si wastaarabu sana katika utozaji wa kodi zao.
Tumekutana na changamoto za aina za mbegu kulingana na wakulima wengi hawana elimu ya kutosha kwa ajili ya ulimaji wa mbegu bora ambazo zinatoa mafuta kwa wingi. Unakuta labda mkulima anapanda tu kwa nguvu zake mwenyewe, kwa hiyo anatafuta pia soko lake yeye mwenyewe.
Mbegu tunazozipata bado zinatoa mafuta kidogo sana, lakini kuwahimiza wasindikaji kuanza kuchagua mbegu zao ambazo zinatoa mafuta mengi, ambayo ni aina ya rekodi, mbegu aina ya rekodi ambayo inatoa mafuta kwa wingi zaidi, kuwahimiza wasindikaji Tanzania kutoa mafuta hayo na kuwasaidia wakulima kupata hiyo mbegu ya rekodi, kwani inatoa mafuta mengi zaidi na inakuwa kwa muda mfupi. Lakini vile vile kupeleka malengo ya kichama kwa wakulima kwamba miaka mitano mpaka ndani ya miaka mitano hii ijayo tutakuwa tunanunua mbegu za kisasa tu kwa ajili ya viwanda vyetu.
Na kabla ya kumaliza jioni habari kutoka TV Sibuka, Tujikumbushe tena muktasari wake. Vyama vitatu vya siasa ambavyo vimeungana hapa nchini vimetakiwa kutotumia nguvu katika kuibana serikali na kuwaeleza wananchi juu ya dhamira zao na nini kimekosewa wakati wa mchakato wa kuandaa katiba mpya. Na huo ndio mwisho wa Jioni ya Habari kutoka Sibuka Maisha. Jina langu naitwa Hussein Musa Mhasa. Na kabla ya kumaliza Jioni ya Habari kutoka TV Sibuka, tujikumbushe tena muktasari wake. Vyama vitatu vya siasa ambavyo vimeungana hapa nchini vimetakiwa kutotumia nguvu katika kuibana serikali na kuwaeleza wananchi juu ya dhamira zao na nini kimekosewa wakati wa mchakato wa kuandaa katiba mpya. Na huo ndio mwisho wa Jioni ya Habari kutoka Sibuka Maisha. Jina langu naitwa Hussein Musa Mhasa.